Ikafanya nini? Ikainama, siwasikii bado. Ikainama mbele ya, lazima watu wakuinamie. Hamjaamini bado. Lazima ndugu zako wakuinamie. Lazima dada zako wakuinamie. Lazima watu wa kwenu wakuinamie. Ukiona wanaanza kukuinamia, ni ishara kwamba wewe ni mtu wa utukufu. Aha. Akaota kitu kingine. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe bla bla bla. Tazama sisi tulikuwa tukifunga mikanda, tusonge mbele baba. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi na wewe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Ukianza kuona, nimekuambia watu wanakuchukia kwa sababu ya vile Mungu anakuonyesha ulivyo, ni ishara kwamba wewe umeumbwa kuwa mtu wa utukufu. Aha. Sasa nataka tuende kwa haraka kidogo. Iwapo utataka utukufu kuonekana kwa maisha yako, itajalisha sana jinsi unavyohusiana na shida. Problems. How you interact with problems. Sikiza, mtu yoyote ambaye amefanyika utukufu wa Mungu ni mtu alikumbana na shida. Na mara nyingi sisi huomba Mungu atuondolee shida, lakini kumbe Mungu hutumia shida kutufanya utukufu wake. Sasa sijui kama ninaongea na watu wana shida hapa. Mimi ni mtu wa shida nyingi sana. Shida zangu nikikwambia utashangaa hata naishi aje. Hata juzi nikija, jana nikija, nakuja vizuri na gari, gari ni mpya na ikazima peke yake. Wakati tunafika boda, naelekea boda, kilomita 5, nifike boda nivuke, gari ikafanya nini? Peke yake. Na gari imeangaliwa, nimeambiwa kila kitu ni sawa. Ninashuka kwenye gari, nafungua oil iko, nafungua maji iko, gari imekataa kuwaka. Nikaiangalia, nikauliza gari una nini? Ni passport una? Ama umeogopa immigration? Ama imeshikwa na yellow fever? Ha? Shida. Sasa nikaanza kujiuliza hapo, unajua wakati wa shida sauti mbili zinakuwa juu sana, ya shetani kwanza. Sasa pepo akaanza kuninongonezea akiniambia labda usiende mkutano, labda ni ishara haufai kwenda huu mkutano. Kajiuliza ukweli. Haya, tukaita mechanic. Mechanic anakuja, anaangalia gari, anaangalia kila kitu, hakuna shida. Lakini gari imeamua kuleta shida. Ukiwa mtu wa utukufu, shida zitakuandama. Hata chakula inaweza kukugeuka. Kwa sababu problems are the platform for glory. Shida. Mtu yoyote wa utukufu lazima ataanza na shida. Kwa hivyo nataka kuanzia leo ubadilishe mtazamo wako wa shida. How do you interact with your problems? Kuna watu wakiona shida, kitu ya kwanza wanaanza ni shindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa. Unakemea mlango wako. Shida zingine ni nzuri. Na ndio unaona watu wa utukufu wasipokuwa na shida wanasababisha shida. Ha? Sasa huyu jamani, nini zimemfanya kwenda kueleza ndugu zake mambo ya ndoto? Si angenyamaza tu. Ni nani alimsurutisha? Si angelala tu aote, aamke, aachane na watu, angoje Mungu afanye nini? Lakini wengi wenu mmenyamazia ndoto za shida, ndio maana hamjesonga. Mungu alikuwa anangoja ulete balaa. Na leo nimekuja kuongea na watu wa kwenda kuleta balaa. Nenda uzue kisirani mpaka mlango ufunguke. Nenda ulete fujo mpaka Mungu aonekane. Ha?
Nimekuambia watu wa utukufu wana njia mbili. Wasipopata shida watatengeneza shida. Siku moja Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Ndugu zake wako wapi? Vitani. Wakiwa vitani, baba anamuita Daudi, anamwambia nataka upelekee ndugu zako nini? Chakula. Jamaa huyo amebeba chakula. Kufika mahali ndugu zake wako, badala ya kupeana chakula, anaenda kuanza kusikia fitina. Ya? Amefungua sikio asikie nini? Kaanza kusikia wanasema kuna jamaa anaitwa Goliathi, kuna mtu anafaa kumpiga, ametukana Israeli, ametusi Mungu. Wapi mtu wa kupiga huyu mwanaume? Na jamaa amebeba saa hiyo chakula cha ndugu wake. Sasa na ni mdogo, hafai kuwa kwenye kambi. Lakini udogo haijalishi. Ukiwa mtu wa utukufu utaingia popote pasipo kujali umri. Akashika chakula, akafika kule, anasikia watu wananongonezana, nani atapiga huyu jamaa? Nani atapiga huyu jamaa? Kajamaa kanaanza kuacha shughuli aliyetumiwa. Nauliza ndugu yake, nini naendelea? Sema kuna jamaa ametisha hapa Israeli mzima, na wanatafuta nani atapigana naye. Kauliza, hakuna mwanaume amejitoa hapa? Sema wote wamekunja mikia. Wanaume wanafaa kununuliwa dera wale. Bure kabisa. Wote wametetemeka, wamekunja mikia, wameona Goliath. Unajua shetani anajua kumagnify shida. Hata inaweza kuwa kitu kidogo, lakini shetani ni mtaalamu wa kumagnify ni kufanya nini? Ameikuza mpaka imekuwa kitu kisichoeleweka. Kila mwanaume anatetemeka. Wakisema Goliath, kila mwanaume anaangalia nyuma. Lakini Daudi anakuja kwa sababu ni mtu wa utukufu. Anakuja anauliza, huyu mtu ni nani wanaongelea? Ndugu zake anamwambia, wewe rudi nyumbani. Kierere hii umekuja naye hapa. Wewe fanya nini? Wewe rudi nyumbani. Na kuna wengi wenu mmetishwa kwa jitu ambalo ni nyinyi tu ndio mngeangusha. Watu wakawatisha. Usitishwe kuanzia leo. Ukisikia shida kimbilia. We ni mtu wa utukufu. Kimbilia hiyo shida. Waulize ni nini kinaendelea. Akasema huyu bwana ametishia sana, anafaa kufanya nini? Kuuawa. Nani atamuua? Jamaa kauliza, na kuna kakitu. Nadhania Daudi alikuwa Mkenya. Unajua sisi wa Kenya huwezi fanya kitu bure mpaka kuwepo na kauliza kuna kakitu. Watu wa utukufu hawafanyi vitu bure. Petro aliuliza Yesu, tumekufuata, tumeacha bibi, tumeacha watoto, tutapata nini? Yesu akamwangalia akamwambia, huyu jamaa najua mahali anatoka huyu. Akamwambia hapa mara 100, lakini kule juu uzima wa. Akasema basi sasa tutakufuata. Usifuate mtu pasipo sababu. Angalia jirani yako mwambie hivyo. Usiambiwe tu twende mahali fulani, wewe huyo huyo tu umetoka mbio. Uliza tunaenda kufanya nini na tutapata nini. Unajua kuna watu wanapenda tu kuchomoka bila sababu. Mtu anakuja anakuambia form ni gani? Ati twende Arusha. We hata ufikiri, unafikiria Arusha kama mmekaribia. Wakati karibu mshuke kwenye gari ndio unamuuliza tumekuja kufanya nini? Ungemuuliza mkiwa Moshi. Angalia mtu mwambie usifuate watu ovyo ovyo. Uliza sababu. Na watu wengi wamekosa utukufu kwa sababu hawakujua sababu. Kila kitu ambacho Mungu anafanya kina manufaa yake. Amen. Daudi akauliza. Sasa ndio nakwambia shida ni alama moja kwamba Mungu anakuinua kwa utukufu. Na najua naongea na watu wana shida, hata kama mnajifanya. Hapa shida ni nyingi. Na useme amen. Shida hapa ni mingi sana. Hata mtu ameachwa hapa. Ukweli ama si ukweli? Kazi imepotea. Umefutwa kazi. Kufutwa kazi ni mzuri. Takuletea utukufu. Mungu atatumia shida zako kukuinua wewe. Sijui kama natia mtu moyo hapa. Unajua sijakuja kusema na nyinyi kutokea upande wa nguvu. Nimekuja mnyonge pia. Mimi nafikiri nina shida kushinda kila mtu kwa hii room. Shida zangu ni mingi sana. Wakati mwingine nilikuwa nashangaa, mtumishi, niliomba siku moja nikauliza Mungu, mbona mtu akiokoka ndio shida zinazidi? Nyinyi mlipookoka shida zilizidi ama zilipungua? Ziliongezeka? Ukweli? Mbona mnaisema kibaridi baridi? Sema tu, ukiwa kanisani kuwa mkweli. Unafiki haitakusaidia. Mimi kabla sijaokoka sikuwa na shida mingi. I didn't have problems. Kwa ukipigia rafiki simu ukitaka 5,000 za Kenya anakutumia tu. Na kule kwetu tunasema heri walevi kushinda Wakristo. Sababu timu ya walevi wakiwa na shida wanasaidiana. Ha? Ukiwa mlevi, mlevi anakununulia bila we kuomba. Amekaa hapa na anasema mpe ule kwa bili yangu. We umesononeka pale nyuma, hauna rada, haushiki fomu. Jamaa anakuangalia hivi anamwambia mpe kwa bili yangu. Lakini kanisani hata chai. Jamaa anagonga vikombe vitatu vya chai. Na wewe hata glasi ya maji hauna. Mtegemee Bwana. Tumainie Bwana. Unaimbia kwa kona, heri wa mtumainio Bwana. Utatumaini mpaka utumainike wewe. Lakini wakati mtu ako ndani ya Kristo, shida ni kama zinaongezeka. Nilikuwa na ndugu mmoja aliniambia, Bishop, tangu niokoke nimeona moto. Nikamwambia, sasa unapanga vipi? Kaniambia, mimi naona kama hii kitu nitaachana naye. Kaambia, utaachana naye kwa nini? Anasema, heri wakati nilikuwa duniani mambo yalikuwa rahisi. Nikaja kuelewa kumbe Mungu anakubalia shida kwa sababu ya utukufu. Na wewe leo utafanyika utukufu wa Mungu. Yusufu ndio huyo hapa. Amevuruga watu na mandoto. Sijui zinainama. Amerudi na ndoto ya pili. Ya kwanza ni kana kwamba haikusaidia. Akaota ingine balaa ya pili. Nimeona jua, mwezi, nyota 11 zinaniinamia. Akashangaa, huyu jamaa ana shida gani? Ulianza hapa kutuambia maganda imekuzunguka, imeinama. Sasa umerudi na stori za jua tena. Kasema haina shida, huyu tutampangia. Ukiwa mtu wa utukufu utapangiwa. Bas ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo, yeye amebakia favorite, muota ndoto. Alikuwa amebaki na baba nyumbani na mama. Baba akafika mahali akamwambia, nataka uende kwa ndugu zako kwa sababu kule nataka uwapelekee chakula. Akasema haina shida. Kumbe sasa shida hufungua mlango wako wa kutengenezwa kwa utukufu. Na ndio unaona watu wengi ambao hawajapitia shida huchezea utukufu. Amen. Lakini nataka nikutie moyo, usiombe hiyo shida iondoke. Nataka ubadilishe maombi yako. Kila mara utakumbana na shida, omba Mungu aitumie. Haujanipata bado. Badala ya kufunga na kuomba na kugonga miguu chini, toka shindwa, toka shida yangu, ambia Mungu tumia hii kitu. Mungu ni mtaalamu wa kutumia shida kukufanya utukufu wake, na atatumia kuanzia leo. Ndio maana tunasema urejesho wa utukufu.
Utukufu utakuja wakati tutaruhusu Mungu atumie shida zetu, si aondoe. Na Mungu ataenda kuzitumia. Sasa utukufu wako, ukitaka kujua ukubwa wa utukufu wako, angalia ukubwa wa shida yako. Ha? Mtumishi, Mungu hangeruhusu Daudi apige kijana rika yake.
Yeah. Yeah.
Hatungesoma story leo. Kama Goliath angekuwa mdogo kama Daudi, hatungekuwa na story leo.
Yeah.
Lakini Mungu anahakikishanga shida zako ni kubwa kukushinda. Ukiona shida yako ni kubwa kukushinda, wewe ngojea utukufu. David could not celebrate killing a small person. Hatungekuwa na sherehe. Ilibidi walete jitu. Jitu limeshinda mababa zake. Jitu limeshinda mfalme. Na ninaomba leo utafute kitu kimeshinda watu. By the way, ufanisi wote duniani uko kwa shida. Ukitaka pesa, tafuta shida. Amen. Kila mwanabiashara anapata pesa kwa kutatua shida. Ukiona mjengo mahali watu wanajenga na hakuna chakula, hiyo ni shida mzuri. Kimbia utengeneze chakula, utapata pesa. Every money is found in problems. Sasa wewe ukiwa mtu wa kukataa shida, hautawahi tajirika. Na utajiri unafaa kuanza kwa umri mdogo.
Yeah.
Usingoje uzeeke.
Yeah.
Nitakuonyesha baadaye. Hao watu wote tunaongelea walikuwa wa umri mdogo.
Yes.
Your prosperity is found in your problem.
Oh yeah.
Kwa hivyo kama unataka kuwa mtu wa maana katika dunia hii, usitorokee shida. Elewa shida. There's one thing about running away from problems, and there's the other thing about understanding the problem. Mtu yoyote anayeweza kusolve shida habaki chini. You will always prosper.
Oh yes.
Always prosper. Na ndio hata kanisani. Kanisa si mahali pa watu wazuri. Kwa hivyo kama we ni mshirika wa kanisa, you are not a good person. Sema tu amen. Siku moja walivamia Yesu wakamwambia, we ni nini hii kazi unafanya? Akasema, sikukuja kwa wakamilifu, nilikuja kwa wagonjwa. Sasa kila mara ukiona unaenda kanisani, you have a problem. Sasa ukubali, kwa sababu we unaonanga we ni mtakatifu. Unakuja hapa kwa sababu una shida. Mgonjwa anaenda hospitali kwa nini? Anaumwa. We unakuja kanisani kwa nini? Una kisirani. We imagine unakuja kanisani, kwanza tukubembeleze na nyimbo. Watu wateseke kuimba, wengine wateseke kugonga ngoma, mwingine ajitese na keyboard, ndio kwanza uinue mikono, tumefanya kazi. Tukikufikisha mahali pa kulia, tumefanya kibarua ya kutosha. Kwa sababu watu wanakuja ni visirani tu. Mungu akifungua nyinyi hapa saa hizi tutalia machozi. Watu wamebeba mambo. Mtu anakuja tu na hasira. Wamekwazana na mtu huko, amekuja kanisani mbele za Bwana na hasira zake. Tutakuimbia mpaka roho iyeyuke. Unapita kwa Asha, unapita na kisirani. Anakuambia enda ukae huko, unamuuliza kwani sijui pa kukaa mimi? Hiki si kiti. Asha anakuambia pole pole pole. Sitaki pole zako. Kisirani. Unanipata mtu wa Mungu? Unaambiwa simama, we unakaa. Shaiona watu kanisani wanasema tusimame, mtu amekaa tu.
Unashangaa hakusikia. Pastor anarudia anasema nimesema tusimame. Wewe bado tu umekazia. Mpaka anasema gonga mwenzako mwambie tumesema tusimame. Ndio unasimama tu tuinue mikono yetu mbele ya Bwana. Unapata tu mtu wako anapiga big G. Kisirani. Hawa ndio watu Mungu anataka kanisani. Church is for you. Ukishakuwa mkamilifu, heaven is for you. Kianza kuona umekamilika kwa mambo, jua matanga yako karibu. Uanze kuandika will. Na jamaa mmoja aliniambia, unajua mimi Mungu amenisaidia nimekamilika kwa kila jambo. Nikamwambia andika will. Muulize sasa matanga yako itakuwa lini? Sababu sisi bado tuna shida. Na ninaomba ukubali Mungu atumie shida zako kutukuka. Usijali watu wakikuita majina gani. Kuna watu ni mashabiki wa kusumbua wengine kanisani. Akijua shida yako anaisema sana. Kuanzia leo akisema mwambie unanisaidia. Lipua kabisa. Kwa sababu mimi ndio Mungu anataka. Ukisema usitoroke. Tulia. Asante ndugu yangu. Ufanye nini? Tulia. Yusufu hakutoroka. Alitulia. Na wewe fanya nini? Tulia. Baada ya hapo wakapanga wakasema sasa huyu bwana tumuue. Tufanye nini? Sasa kitu cha kwanza kinaleta glory is the problem. Hiyo ndio itakufungulia mlango. Kitu cha pili kitakusaidia is the pit. Sasa pit kwa Kiswahili wanaita nini? Shimo, eh? Wamepanga wamesema tunataka tumuue. Unajua ukikuwa project ya Mungu hawawezi kukuua. Hata wakipanga kukuua hawawezi kukuua. Hujanisikia? Sio ati hawatapanga. Ndio maana Daudi anasema japo nitapita katika bonde la uvuli, hautapita ndani ya mauti, utapita kwa bonde la uvuli. Amen. Sasa nimekuja kukutia moyo, haukufi sahi. Hakuna mtu anaweza kukuua kwa sababu wewe ni project ya glory ya Mungu. I wish I had a better church. Ha? Unaona hii shida yako Mungu ndio ameisababisha. By the way, kuna shida zingine tu ni Mungu anasababisha. Ndio maana umeomba na hazitoki. Shaiombea kitu hakitoki. Umeomba, umefunga. Umeita prayer partners, wamepartner kufukuza. Lakini ndio imenoa makali. Imemea pembe. Imekuwa kubwa. Hiyo shida si yako bwana. Umewekelewa. Ayubu aliwekelewa shida. Nani aliwekea Ayubu shida? Ati ni shetani. Nani alimpa Ayubu shida? Wacha nikushangaze. Kuna saa Mungu anaweza piga deal na shetani wa kugonge. Biblia inasema siku moja wana wa Mungu walienda mbele ya Mungu na shetani naye akafanya nini?
Alikuwa katikati yao.
Akajihudhurisha. Napenda hicho Kiswahili, akajihudhurisha. Katika mkutano huo ulikuwa kuwe mkutano wa Mungu na wana wa Mungu, akawacha wanawake akaanza kuongea na nani? Shetani. Hakuna mahali tumeambiwa Mungu aliambia nini wanawake kwa huo mkutano. Lakini mkutano ulibadilika ukakuwa wa Mungu na nani? Shetani akaenda akamwambia Sajani aje. Mungu akamwambia niko fiti. Kasema nimetoka manjaro zangu huko down chini. Sema huko umeangalia nini? Nilikuwa napita juu chini kando mbele. Kacheki kuna msee mmoja nikawa umemweka sana. Akamwambia kiaje? Akasema kuna kamsee kamoja hapo sijaona kama kana kuabudu. Ni vile umempatia mado mukuchu.
Akasema huyu ukamtolea vitu anakuacha. Mungu akamwambia nani? Akasema Ayubu. Akasema Ayubu, uko sure? Akamwambia fanya hivi. Sasa nimekupea ruhusa. Enda guza vitu yake yote mpaka mwili, lakini usiguze nini? Roho yake. Roho ni yangu. Sasa shida za Ayubu zililetwa na nani? Na nani mwingine? Walipiga kolabo. Nakwambia Mungu na shetani wakikupigia kolabo, my friend, utatembea milima yote, upande juu ya Kilimanjaro, utoe nduru, hakuna anayekusikia. Ayubu akaingia kwa shida, lakini Mungu alitaka kutumia hiyo shida kujitukuza. Ukiona Mungu amemruhusu shetani alete mabalaa kwako, usihangaike sana kuomba, tulia. Ayubu alikaa tu akatulia, analala anajisugua tu, ni kujisugua ngozi, pameuma, mpaka bibi yake akapata revelation. Unajua bibi yake alishangaa, huyu jamaa nilikuwa namuona kama dakika 5 hivi alikuwa anakufa, kwa sababu unaona Ayubu ndio hako kanaenda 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 kidogo kanarudi. Rafiki zake wakakuja wakamwangalia wakamwangalia, wakaona huyu asubuhi hatuna. Kajua hapa tunapanga nini? Hapa ni matanga tunapanga. Huyu ameenda. Wanakuja wanakuja wanangojea habari asubuhi hawapati. Kurudi kangwana kameamuka tena. Unajua kuna shida inaweza kukushika tu na haikumalizi. Imekukamata tu hapo. Bibi yake akapata revelation akasema huyu jamaa nimejua kitu kinamshikilia. Ni Mungu. Akaambia Ayubu, laani Mungu ukufe. Kumbe ugonjwa haiuangi watu. Ni wakati unalaani Mungu kwa ugonjwa yako. Ukigonjeka usiwahi sema wapi Mungu. Utakufa. Kaa ukimwambia Mungu, najua mtetezi wangu yu hai. Kwa sababu Mungu atatumia hali yako kujitukuza. Unanipata? Sasa ya pili wanapanga kumuuza. Wakati wanataka kumuuza, ndugu yake mmoja anasema hapana, tusimuue. Heri tumuuze kwa sababu damu yake itakuwa kwa mikono yetu. Wakapiga plan, wakapata jamaa. Biashara ikanoga. Akasema huyu tunamuuza. Ishmaelites walikuwa wanakuja. Wakamuuza. Lakini kabla ya kumuuza walimuweka kwa shimo. Sema shimo. Shimo ni mahali unawekwa usionekane na usisikike. Amen. Kuna watu wamewahi kuwa kwa shimo hapa. Shawahi kuwa kwenye shimo? Mahali umefungiwa usionekane, usiote ukisema vitu vyako tena. The pit is a place for your safety. Sasa wakati utatupwa kwenye pit, usiwahi lia. God is saving you. Mungu ana njia nyingi sana za kuokoa watu. Na mimi nakuombea leo, wewe mwenye uko kwenye pit, may the Lord show you mercy in the pit. Genesis 37:23 to 28. Hapo ndipo aliweka kwenye pit. This is the temporary place that saves and preserves you from death. Walikuwa wamepanga kukuua, lakini pit inakusaidia usiuawe. Na nimekuja kukuambia tena, hautakufa. This is the place that will begin to direct your path to destiny. Pit.
Yes.
Pale pit ndio sasa Mungu ataanza kutumia maadui wako kukupeleka kwa hatima yako. Do you know God uses your enemies for your destiny?
Yes. Yes.
You need enemies.
Yes.
Nimesema unahitaji maadui. Pea mtu high five, mwambie unahitaji maadui. Gonga huyo mwingine, mwambie unahitaji maadui. Ukiona mtu akuongeleshi, yule ndio mchawi wa maisha yako.
Mwangalie kwa macho, mwambie unahitaji maadui. Maadui ni wazuri. Maadui, Daudi anasema wanatusaidia kuandaa meza. Usipokuwa na maadui hautakuwa na meza. Huandaa meza machoni. Watesi ni watu wazuri. Sasa unaona, wewe ukikuwa mtu wa glory utaanza kuona watesi na macho tofauti. Na kuombea kuanzia leo, anza kuona maadui wako na macho tofauti. Badala kuona kwamba ni watu wanakumaliza, ona ni watu wanaandaa meza yako. Na ndio Mungu atawatumia kukuelekeza kwa hatima yako. Wacha wakuuze. Ambia mtu wacha wakuuze. Wacha wakusengenye, wanakumarket. Utajulikana aje? Na hauna radio. Hauna station ya television. Mungu amekupatia free. Your enemies are your advertisement agents. Watu ukitaka kujulikana vizuri, utajulikana kupitia maadui. Wacha waseme huyu anakuanga na kiburi. Wewe unasema sawa sawa. Huyu anajiringa hana kitu, sawa sawa. Hauna shida, ni kweli hauna kitu. Si ati wanasema uongo, ni kweli. Sasa wanakusaidia kupata watu wa vitu. Hao ndio wanakusaidia. Mimi maadui wamenisaidia sana. Mimi maisha yangu imesonga sana kwa sababu ya maadui. Mimi nina maadui. Nina maadui. Mpaka sijuangi nani ni nani. Mpaka nashuku nywele yangu. Halo? Maadui watakusaidia. Angalia mwenzako mwambie maadui watakusaidia. Unajua adui wako asipokuambia umevaa viatu vibaya hautanunua vizuri. Sasa tumia comment ya adui zako kujiendelesha. Wakikwambia nywele zako zimekaa vibaya, si wanakusaidia? Unahitaji watu kama hao. Unahitaji watu kukuambia kwamba una kiburi ndio unyenyekee. Ama namna gani? Maadui ni wazuri. Sisi kule Kenya tuna rais wetu, tunamfanya mambo yule bwana. Tunamsalamia, tunamweka kwa vyombo vya habari, tumemuita Kasongo. Na yeye naye hacheki. Tukimuita Kasongo anakubali hiyo jina, anasema si Kasongo ni jina mzuri. Tumemuita Zakayo, anasema Zakayo alikuwa tu mtu mzuri kwa Biblia. Anasema kwa watu wote Yesu alienda kula kwa nani? Si alikula kwa Zakayo? Na baadaye akasema kuanzia leo Zakayo ndio mtu yangu ya mkono. Ama namna gani? Si Zakayo ni jina mzuri? Sasa ukimchokoza anatumia. Mpaka tumeacha kumuita majina, tuligundua ametugonga. Na wewe tumia majina yenye maadui wako wanakuita kusonga kwa utukufu wako. Wacha kujihurumia. Wakikuita jina chukua. Rais wangu ananisaidia sana. Nilikuwa nataka nisimpigie kura lakini naanza kufikiria mara tatu. Kaona huyu jamaa kumbe ni mtu wa kiroho. Unajua saa nyingine watu wa dunia wanatusaidia. Ha? Wanatusaidia. Na sisi wa kanisa tunajihurumia. Wakikuita jina litumie kwa utukufu wa Mungu. Ala, wakisema hujui kutembea, we raruka tu, haina shida, raruka. Mungu atakuinua. Mungu anatumia vinyonge kuaibisha vyenye nguvu. Na wewe na unyonge wako Mungu atautumia kuaibisha wenye nguvu. Wale wanakurudisha chini ni Mungu atawatumia kukuinua wewe pia. Wewe ni mtu wa utukufu bwana. Gotea mtu mwambie wewe ni mtu wa utukufu. Unabeba utukufu. Amen. Sasa ukiwa kwa ile pit tumeita nini mtumishi? Shimo. Furahia, ni wakati wako wa kulindwa. Badala ya kuuawa unalindwa. God preserves you in the pit. Ya pili, hapo ni mahali pako pa direction. Sasa ndio wanapanga tukuuze. Ukiona maadui wako wamekaa mkutano wanapanga kukuuza, furahia. Watakuuza kwa hatima yako. Walipanga wauze nani? Yusufu. Wakapanga wakasema tumuuzie huyu jamaa hawa wa Ishmaelites wenye wanakuja. Walipomuuza, Mungu naye ni nani? Akahakikisha hawa naye wataenda kumuuza kwa hatima yake. Umeuzwa kwa hatima yako. Saizi mtu ataenda kwa hatima yake. Unajua, elewa mambo ya Mungu. Ukianza kumuelewa Mungu, kuna vitu utaanza kufurahia. Hatujasikia kwamba Yusufu alilalamika kwenye shimo. Alitulia. Na unajua Mungu ni mjanja. Wakitaka kukutupa kwa shimo, anahakikisha maji yametolewa. Wakija na ploti ya kukuua, Mungu anatoa nini? Kifo. In the presence of God there's no dying. He is the resurrection. He is the life. Bora uko kwa plani ya Mungu, you cannot die. Niliwaambia siku moja, mimi nimelishwa sumu. Nilikula sumu. Na nilipewa na wapendwa watakatifu wa Israeli. Walipanga vile ya kunitoa. Tukaenda kwa hoteli, wakachoma nyama. Nyama ya mbuzi wamechoma vizuri. Wakaleta na roast potato. Wakaweka kwa meza. Sasa kumbe wameongea na wale wa jikoni. Sumu haijawekwa kwa nyama, sumu imepakwa kwa sahani. Shetani ni mjanja jameni. Sasa of course mimi naona nyama imekuja yote sahani moja. Viazi viko kwenye sahani moja. Lakini visahani vya kupakua ni tofauti. Sasa akapatia huyu kwanza, ya pili, kumbe ya tatu imefanywa kakitu. Ndio yangu nikapewa na rafiki yangu mmoja. Sasa tukaanza kupakua nyama, kila mtu anapakua hii nyama anakula. Hauwezi kushuku. Si kila mtu anakula hiyo nyama. Viazi sisi wote tunakula. Baada ya dakika 10 nikaona rafiki yangu anaanza kuinua inua shingo. Namuuliza, mbona una wasiwasi wewe? Kidogo anatoka jasho. Ai, kashangaa mtu unatoka jasho kwa kula tu nyama jamani. Kumbe yeye imeanza kufanya nini? Kuchamka. Kidogo nikaona ametoka mbio kama wazimu, chooni. Amekaa kwenye choo, nikashangaa huyu mtu ni nini jamani. Nikamfuata huko kwenye choo. Nikamuuliza uko sawa? Akasema siko sawa. Mimi sijui ni nini, tumbo inakata, mwili joto na kufa. Yangu haijaanza. Unajua kuna watu tuna maisha kama ya paka. Mwili yangu ilikuwa kwanza najiuliza ni react ama niwache. Sasa nikamwingisha kwa gari nimkimbize wapi? Hospitali. Nilipomfikisha hospitali, mimi naye nikaanza kusikia temperature. Sasa sijui mwili iliona hospitali ndio ikaanza kureact. Kidogo nasikia joto limepanda, jasho ndio hiyo, ulimi inaanza kutoka nje. Daktari akasema mmekula sumu na mna bahati, sijui mlifika aje hapa. Mungu akakomboa maisha yetu. Wacha nikwambie, wanaonijua sikuwa mdogo hivi. Mimi nilikuwa kibonge. Mimi nilikuwa kibonge. Kimtu wa mraba. Mimi nilikuwa nimekwenda Marekani, nimekula vya kwangu. Nilirudi Kenya kama ninakanyaga scale 180 kgs. Nilikuwa nikikaa hapa hivi ninakalia huku hivi. Si unaona vile mimi ni mrefu hivi? Alafu imagine vile nilikuwa mzito. Nimekula masumu bwana, zimenikamua. Zimenikamua. Yaani sisi ni wale tunashangaa tuko hai kwa nini? I don't know why I'm alive. Eh? Yaani hii maisha naishi si yangu. Hii yangu iliisha. Saizi watoto wangu wako hapa hivi. Saizi hao wangekuwa yatima saizi hapa. Because I've taken poison like 3 times. Walingoja nikufe. Lakini ninakaa kiayubu Ayubu. Ha? Nakuambia siku moja wamepanga wakaona sumu haifanyi, wakaniletea majambazi. Sasa natoka town na gari, Naona watu wanne kwa pikipiki. Na siku hiyo Mungu anajuanga ukikuwa utukufu wake anakupatia kitu cha maana pia. Siku hiyo Mungu alikuwa amenipatia Mercedes Benz. Hello. Hey, Mungu anajuanga ni speed gani unafaa kutoroka jamani. Hey. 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 Hello. Clock inasoma 2:40. Hey. Niko town. Naona wangwana bwana. Wamerukia pikipiki wangapi? Wanne. Mimi natoka na napita roundabout fulani hivi nakuja niingie super highway. Wangwana wamekuja na nini? Pikipiki. Naona nikiongeza speed wanaongeza. Nikibadilisha lane wanabadilisha. Nikaona hapa nimegongwa. Kidogo nikaona tu kwa dirisha. Magari yalikuwa kwa jam kidogo, nikaona kwa dirisha jamaa amenionyesha hivi. Ananiambia weka dirisha chini. Nikasema haki ya Mungu. Unacheza na wazimu wewe. Wewe unajaribu wazimu wewe. Ushaiona gani umewekewa hivi? Unaambiwa teremsha nini? Kioo, ama tuifungue sisi wenyewe. Mungu ni nani? Wakati ananionyesha hivi jamu ikafunguka. Na Mungu akatoa magari kidogo kidogo tu mbele yangu, kidogo tu. Hiyo Mercedes 240 niliikanyaga my friend. Watu walikuwa wanaona na nimeweka matana hazards na honi. Wanaona huyu ni rais anakuja. Mtu anatoka anatoka. Tulipelekana na hizo pikipiki. Na hao hawachelewi. Ninasukuma wanasukuma. Hey! Super highway ile ya Kenya hivi. Tulipeleka siku hiyo ndio nilijua license si kuomba, nilipewa jamani. Nilisukuma hiyo gari nikafika mahali nikaona wamenizidi kwa sababu jam inakuja kidogo, ikifunga wanafika, ikifunga sasa nimewachokoza. We, nilipiga hii kitu U-turn kwa barabara. Nikaingia hoteli fulani. Kuingia hivi nao ndio hao. Nafungua mlango hivi nishuke nitoroke niingie hotelini. Ziko kwa kichwa. Bunduki ngapi? Bastola nne. Moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa. Wah! Halo. Nilisikia vitu vinatembea kwa mwili. Shaisikia vitu vyenye havieleweki. Siku hiyo ndio nilijua damu inabeba wanyama. Vitu vilinitembea vikali. Nilifika kwa utukufu nikarudi. Fika mbinguni nikarudi. Nikasikia tu nimepata confidence moja. Nikawaambia, mbona mnataka kuua maiti? Umesikia statement eh? Mbona mnataka kuua nani? Si nimesha kufa tayari. Mbona mnaua maiti? Mmoja akauliza ati. Na mara ya kwanza nione miujiza. Walivuta trigger, haikutoa risasi. Akipiga juu inakwenda, akinionyesha inafanya tik tik, haitoi. Nikaona hii kitu haitoi risasi. Ayaya, nilijazwa nguvu zisizo za kawaida. Sasa ndio nikaanza kuropokwa. Kaulizwa, mmetumwa na nani? Mmetumwa na nani? Nende mwambie aliyowatuma, amewatuma kwa wrong number. Mimi si wa kuuawa. Sasa nimekataa tena, mimi si maiti. Niliwaambia mbona mnaua maiti? Nimebadilisha siri, mimi si wa kufa. Na nimekuja kukutia moyo, wewe si wa kufa. Hakuna atakaye kuangamiza kabla ya wakati wako. Mungu atakulinda mpaka ufike kwenye utukufu wako. Ah! You have been marked for glory. Marked for glory. Walitaka waue Yusufu jameni. Mungu akahakikisha pita haina maji. Kuna vitu Mungu atafunga kwa niaba yako. Kuna vitu Mungu atashika kwa niaba yako. Bible inasema mtakula sumu na hamtakufa. Ni maandiko. Hata wakupe sumu hautakufa. Mungu atabadilisha matumbo yako kukula hiyo sumu na kuitumia kama chakula. I'm telling you, you are marked for glory. Utukufu wa Mungu si Mungu kukuja na msikie vitu vinapita. Utukufu wa Mungu ni wakati kitu kinafanyika ndani ya maisha yako kinabadilisha maisha ya wengine. That is the glory of God.
Na ndio kitu Mungu anaenda kufanya na wewe. Akasema tumuuze. Kumbe wanamuuza kwa destiny. Wajamaa wakamnunua, wakaenda wakampiga mnada mbele. Kumpiga mnada wakamuingisha kwa nyumba ya Potifa. Kila mtu mwenye utukufu ataingishwa kwa nyumba ya Potifa. Sasa nyumba ya Potifa ina mambo kadhaa. Ya kwanza ni kwamba kwa nyumba ya Potifa Mungu atakupea favor, kibali. Kuna mahali Mungu atakufungulia mlango na atafungua kibali chake juu ya maisha yako. Bible inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Yusufu na chochote alifanya kilifanikiwa, na popote alikuwa palifanikiwa. Sasa nataka uanze kuelewa ufanisi wa mahali hutegemea mtu, na ni wewe ndio Mungu anangoja uende ulete ufanisi mahali fulani. Aliingia pale, Bible inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Potifa akaamua kuanzia leo, Yusufu, wewe ndio utasimamia vitu vyote vya hii nyumba. Akampatia mamlaka, akasema kila kitu isipokuwa mke wangu. Unaweza fanya chochote hapa, lakini tu mke wangu. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Wakati Mungu anakufanya utukufu wake, atakupa kibali mahali. Atafungua mlango. Na mlango wa Mungu unaweza funguliwa na njia yoyote. Wakikuuza ni sawa, wakikupeleka ni sawa, wakikuandika ni sawa, lakini Mungu atafungua mlango. Nimekuja kwa conference hii kukuambia God is going to open a door for you. Unaona ukitoka hapa hivi, kwa sababu unaenda kufanyika utukufu wa Mungu, kila mlango uliokuwa umefungwa ndani wako Mungu atafungua. Lazima utafunguliwa, kwa sababu wakati wako wa kufanyika utukufu umefika. Wakati Mungu amekumark kwa utukufu, hakuna mlango utafungwa. Sasa hapa kuna watu wataenda sehemu mbalimbali. Ndege imefunguliwa kwa sababu yako. Magari yamefunguliwa kwa sababu yako. Gari la moshi kwa sababu yako. You are going to enter into an open door. Sijui mbona nasikia hivyo. Nasikia kwamba kuna watu wameng'ang'ana sana kupata kazi ama kupata biashara. Neema yako itatoka hapa leo. Haujanisikia bado? Nimesema neema yako imefunguliwa leo. Ha? Hata kama umeshindwa kuolewa, utaolewa leo. Mungu atabadilisha sura yako mpaka upendeze. Ndio kuna mashetani responsible ya kuharibu sura za watu. Shetani anaweza kukuonea wivu mpaka akuharibu sura. Mtu ndugu tu akikuona hivi anashangaa, aiye. I'm telling you, kuna pepo ambazo kazi zao ni kuharibu sura ya mtu. Kuna wakati hata unaenda interview, monitoring spirits na familiar spirits zinaanza kuharibu sura zenu. Unajua monitoring spirits? Kazi ya monitoring spirits ni kuhakikisha kwamba, yani ni kama CID, wapelelezi. Mnawaita nini hapa? Wapelelezi, what? Yes. Kazi yao ni kupata information. Wanakujanga wanasema ameenda wapi? Anafanya nini? Wanapeleka habari. Wanapelekea habari, taarifa, wanaipeleka kwa wale wanaitwa familiar spirits. Familiar spirits ni wale wanahakikisha unakaa kama watu wengine. Ndio unaona watu wa boma moja wanakaa the same. Kama hamuolewi, hamuolewi nyote. Mkitalakiana, mnatalakiana nyote. Mkikuwa tu watu wa kuzaa kwa boma, mnakuwa tu watu wa kuzalia kwa boma. Mabwana wanawatoroka, wanawazalisha zalisha tu na kuwaacha. Familiar spirits. Leo Mungu anakukomboa na familiar spirits. Unajua familia inamaanisha, inatokana na neno nini? Familia. Kumaanisha mfanane. Kuna pepo zinapenda kufananisha watu. Ndio unaona ukienda kwa kijiji fulani wamejenga tu nyumba zinakaa style moja. Ndio maana Mungu alimwambia Abrahamu, toka kwa nyumba ya baba yako na mamako, nenda mahali nitafanya nini? Nitakuonyesha. Kisha kule ndiko nitafanya nini? Nitakubariki. Siwezi kukubariki hapa kwa sababu kuna familiar spirits.
Kuna roho ambazo kazi yake ni kuhakikisha mnakaa the same. Kama hamuandikwi kazi, hamuandiki nyinyi na mnasikia raha. Familiar spirit zina ujinga mingi sana. Familiar spirit. Mkijenga nyumba ya udongo, unafurahi wewe una nyumba kubwa ya udongo kushinda mwingine. Nyote mna nyumba za udongo. Na ndio maana Mungu akusaidie uhame kwenu. Sija kusikia. Na kuombea Mungu akuhamishe kwenu. Uache kukaa kama ndugu zako. Uache kukaa kama dada zako. Uache kukaa kama shangazi zako. Wewe utakuwa tofauti kwa wao. Na ndio unaona Yusufu, ili kwamba awe mtu wa utukufu, Mungu alitumia lazima kumtoa nyumbani. Mungu anaweza leta balaa ndio utoke kwenu. Kuna watu wanapenda nyumbani sana. Napenda tu nyumbani. Unataka ukae kama dada yako. Unataka ukae kama... Hii maisha ni kushindana. Lazima uwe bora kushinda ndugu yako. Na useme amen ya maana. I say, wewe kwenu lazima ukuwe tofauti. Lazima ushinde ndugu zako. Ha? Kama wamekataa kuendesha gari, wamwagie vumbi. Kuna baraka zingine zinataka kiburi. Najua wewe hujabarikiwa kwa sababu haujajaza kiburi ya kutosha. Vaa kuwashinda. Ukienda holiday, nunua viatu vya kelele. Na uhakikishe ukiingia ndani unatembea wanasikia ukienda. Ta, ta, kanyaga pa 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 mpaka usikie ai, na huyo mtu anatembeaje? Anatembea kama utukufu. Na ninakuambia huyo atakuwa ni wewe. Tengeneza nywele ukiwasumbua. Ukienda huko nje unafanya fanya hivi. Kufanya hivi ni utukufu. Na useme amen. Pana umeweka nywele mzuri tu na umekaa kama mti umegongewa hapo. Wadada mnanisikia? Unafanya hivi. Tafuta perfume unaweka mpaka kila mtu anapeleka pua nje. Wanashangaa huku leo ni utukufu unanukia. Na wewe naye ukipita unafanya fanya manguo kidogo ndio iwachilie utukufu wa Mungu. The pit itakupeleka kwa destiny yako. Lakini tunafika kwa Potiphar. Potiphar ni mlango wazi kwa sababu ya utukufu wako. Sasa kuna mahali Mungu atakufungulia mlango ili kwamba utadefine wewe ni nani. Sasa kwa nyumba ya Potiphar, kitu ya kwanza inafanyika ni kwamba unapata kazi, unaajiriwa. Favor itakufanya upate ajira. Ukishapata ajira, ya pili utainuliwa. Sasa wewe ndio unakuwa mdosi wa nyumba. Hata mama asikiki ni wewe. Jamaa akapewa, amesimamia nyumba ya nani? Potiphar na kila kitu. Mungu mkono wake ukawa juu yake. Wakati unatumika kama chombo cha utukufu, usiwahi acha mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Shida zetu ni kwamba wakati tunabarikiwa, tunaanza kuacha Mungu. Wakati tunainuliwa, ulikuwa unaenda kanisani, umepotea. Ulikuwa kwenye kwaya, unaacha. Unaanza kuongea vizungu. No, nowadays I'm busy. Utanyongwa wewe. Do you know I would have come for practice but I have a meeting with the CEO. Unaanza kuweka mikutano saa ya practice. Utaanguka. Yusufu alikubali mkono wa Mungu, uwepo wa Mungu ukae juu ya maisha yake. Are you hearing what I'm saying? Na kila kitu alifanya kilifanya nini? Kilifanikiwa. Kitu ambacho kinaleta ufanisi kwa maisha sio ujuzi wako, ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Are you hearing what I'm saying? Ukitaka biashara yako ifanikiwe, hakikisha mkono wa Mungu uko ndani ya biashara yako. Na ndio maana lazima ukuwe mtu wa kutoa zaka. Fungu la 10 lazima utoe. Unawakilisha mkono wa Mungu ndani ya biashara.
Lakini sasa unaanza kubarikiwa ndio unatoroka. The more you are blessed, the more you give, because it is God who gives you the power to make wealth. Bible inasema hivyo. Ni Mungu ndiye anakupatia uwezo wa kufanyisha nini? Utajiri. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Hauwezi kubeba utukufu wa Mungu na hauna utajiri. Hamjanisikia. Hauwezi kubeba utukufu wa Mungu na hauna utajiri. Lazima utamani utajiri. Ai, ameni yenu hainisaidii jameni. Sijawasikia, haijanisaidia. Ninakuombea upate pesa. Nakuombea upate mali. Nakuombea ununue magari. Nakuombea ujenge majumba. Hiyo ndio utukufu wa Mungu. Na uvae vizuri. Na ule vizuri. Asante ndugu yangu. Sema na ule vizuri. Gotea mwenzako mwambie na ule vizuri. Kula vyakula vimetulia. Pana jaza masupu kwa mboga. Unaona cabbage ina swim. Kula vizuri. Kula nyama. Siku moja nilienda kwa daktari akaniambia kuanzia leo hautakuwa unakula nyama. Nikamwambia haukusomea udaktari wewe. Mimi ninyimwe nyama? Kwani mimi ni sungura nile majani? Halo? Kula vizuri. Mtu alisema usipokula vizuri sasa, baadaye utakula madawa vizuri. Kwa hivyo ukipata sosi nzuri, bomoa. Kula kitu mpaka utulie, usikie tumbo imenyamaza. Na ulale vizuri. Ambia mtu na ulale vizuri. Ndio maana ukiokoka, kitu ya kwanza unafanya unanunua kitanda kizuri. Kitu ya pili unanunua godoro nzuri. Unanunua pillow nzuri. Unanunua sheet nzuri. Hapana lalia sheet imeraruka mpaka inakunyonga usiku. Alafu unapigia mchungaji simu, halo mapepo siku hizi inaninyonga usiku. Hakuna pepo, ni sheet imeraruka. Angalia mwenzako mwambie kwenda utupe hiyo sheet. Sheet imeraruka mpaka miguu imeshikwa huko, imeingia huku, ukitaka kuamka kwenda kujisaidia ni kuanza kung'ang'ana. Hey! Tupa hiyo sheet. Kuokoka lazima uwe na vitu vizuri, eh? Lazima. Nalala vizuri. Natulia. Mattress itulie mbele ya Bwana. Kitanda nacho kinyamaze mbele ya Bwana. Hapana unageuka koko. Vitu vinyamaze. Vitulie. Hapana kutega kiti na mawe. Mgeni akikuja unamwambia utakaa taratibu. Bado tunamngoja Jehova. Mkono wa Mungu kawa juu yake. Na kila kitu alichokifanya kikafanikiwa. Naomba ufanikiwe. Biashara yako ifanikiwe. Kazi yako ifanikiwe. Nyumba yako ifanikiwe. Kila kitu chako kifanikiwe. Biblia inasema mke wa Potifa alipomuona Yusufu akamwona ni mtu ana misuli na anavutia. Unaona, utukufu wa Mungu lazima ukufanye uvutie. Kuna watu wakiambiwa unapendeza anakasirika. Wewe una pepo wewe. Unapopata utukufu wa Mungu unavutia. Ha? And she saw, mke wa Potifa aliona huyu bwana ana misuli na ana sura ya kupendeza. Mama kaangalia akaona hapa hapa lazima nishike rada. Kamwambia Jose ni aje? We boy, nimekucheki tangu kama hapa mazee.
Na vile unaniyeyusha bwana. Akaanza kutupa nini? Mistari. Jose akaanza kuona hapa kuna ngori inakuja hapa. Kamwambia, mi uona wewe unatengeneza huku kwingineko, sikuje unitengenezee bedroom. Kuna ile duvet walileta ni kubwa, sasa kushika side moja inanilemea. Nilikuwa nataka mtu akunishikie hii side ingi. We, wakati Mungu atakuinua, jiathari sana, kwa sababu jaribu litakuja. Ukitaka kufanyika utukufu wa Mungu lazima ujiadhari sana. Na wacha nikuambie, vitu viwili ni hatari sana. Moja ni kibali. Favor brings temptation. The moment utaanza kuwa na favor ya Mungu, kuwa tayari kwa majaribu. Kuwa tayari. Ndio utakatiwa. Ndio utaambiwa vile we ni msupu. Favor. Favor. Favor inabadilishanga sura ya mtu. Hata kama ulikuwa unacheka kama kiatu, sasa watu wanaanza kuona hapa kuna kitu. Ushaisikia msemo wanasema pesa huosha mtu? Ushaisikia hivyo? Pesa hufanya nini? Haikwangi pesa, ni favor. Pesa haioshi. Unajua usipokuwa na pesa hauna favor. Wewe una pesa na umeenda kwa mkutano, utakalishwa wapi? Kwa others. Nasikianga wanasema waheshimiwa wote ambao mmekuja hapa, watu mashuhuri, viti vyenu viko wapi? Na ndio maana ukienda kanisani, kaa kiti cha mbele, unaanza kujipatia anointing ya umashauri. Ni hatari kukaa nyuma. Zoea, ambia mtu zoea mbele. Ndio unaona waheshimiwa wanaketishwa wapi? Mbele. Alafu unasikia wanawaambia kama kule kwetu Kenya, unasikia waheshimiwa wote mtakapotaka kujisaidia, vyumba vya kujisaidia vya waheshimiwa viko kwenye nyumba kubwa hii. Tafadhali mkiona mtu mheshimiwa anasimama mumuelekeze. Alafu kuna watu wanaitwa others, wanaitwa mabibi na mabwana. Shaisikia wakati wanasalimia mkutano, sema Rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri mlioko hapa, mabalozi. Alafu anamaliza kwa kusema mabibi mlioania wapi ni mabibi na mabwana? Favor will give you honor. Lakini favor will create temptation. Wakati unaanza kupata pesa, kuna kitu inakushikanga tu, unaanza kukua kitu kitu. Yaani unaanza tu kuwa mjeuri jeuri. Kwa sababu ya nini? Ndio unaona hata walking style ya watu wakishapata pesa inabadilika. Ni kama analemaa, unaanza kuona ni kama anaenda na style fulani hivi. Kwa sababu ni pesa. Success will attract problems in your life. Na ndio unaona ukifanikiwa sana unaanza kulindwa. Why do you think hawa waheshimiwa wanalindwa?
They are afraid.
They're afraid. Afraid of what?
Fear is lack of faith.
Fear. Why?
Wickedness, evil, malice.
Success inaitishanga problems. Niliambia watu siku moja kwa kanisa langu, ukiwa unaishi kwa kijiji kwenu nyumbani, kisha Mungu akubariki na hela za kujenga ghorofa, na watu wengine wanajenga nyumba za matope. Ukijenga ghorofa urogwe, usilaumu warogi. Wewe ndio umewachokoza. Hufika mahali kiwango chako kikiruka juu, nenda kwa watu wa kiwango chako. Unanisikia? Wacha, angalia mtu mwambie wacha kuchokoza watu kijijini. Mwambie jirani, Usichokoze wachawi. Wewe ulitaka waroge nani? Ulitaka waroge nani? Wewe peke yako ndio umenunua gari kwa village na unaishi kwa hiyo village. Nani mchokozi? Kuna mahali ukifika Mungu anakusongesha mahali pa level yako. Na wacha nikwambie, kuanzia leo hata nyinyi mtaanza kuhama kwa level yenu. Kuhama kutoka kwa kijiji kwenda mjini ni baraka. Ndio maana waliambia Abraham toka. Okay? Sasa hapa kuanzia leo wakati utukufu utashuka utahamishwa. Lakini nashukuru Mungu, Yusufu alishinda majaribu. Kutoka pale akasingiziwa, akaingishwa wapi? Jela. Kwa kila mtu wa utukufu utapata jela yako. So unaona sasa vitu vya Mungu hakuonyeshi utukufu, hakuonyeshi shida, anakuonyesha utukufu. Jamaa ameingia wapi? Jela. Kufika jela amekutana na watu wawili. Cup bearer. Kiswahili kimekataa. Mnyweshaji. Mama yangu. Alafu beka. Muokaji. Kuna kitu kama hiyo kwa Kiswahili? Muokaji. Afadhali, asante. Mtu ya kuunda mikate. Hivyo ni rahisi. Wote wameshikwa. Hawa jamaa walikuwa wana plan kuua mfalme. Akakasirika, akafanya nini? Akawatupa ndani. Yusufu ndio alikuwa amesimamia jela. Akakuja wakawaweka chini ya nani? Yusufu. Wakalala wakaota. Waotaji watatu wakakutana wapi? Jela. Huko jela utakutana na watu sampli yako. Sasa akakutana tena na waotaji wengine. Mmoja akaota akasema ameona anamimina divai kwa kikombe cha mfalme na matawi mangapi? Matatu yameizunguka. Mwingine akasema nina vikapu vitatu, nimebeba mikate lakini ndege inakula kutoka kwa kikapu. Yusufu akasema wewe wa vikapu vitatu vyenye ndege inakula kwa siku tatu kaputi, wewe utanyongwa. Stori yako imeishia hapa. Akamwambia na wewe mwenye umemimina divai unarudi kazi. Siku tatu utakuwa umerejeshwa nini? Ikafanyika vivyo hivyo. Baada ya miaka 2 mfalme tena akaota. Unajua Mungu atakukutanisha na tabia yako. Kama wewe ni mtu wa kuotaota utakutana na watu wa kuotaota. Tena Farao anafanya nini? Anaota. Akaota ile ndoto yake. Akasema ninatafuta mtu wa kunitafsiria. Cup bearer akakumbuka nikiwa gerezani kulikuwa na jamaa anaitwa nani? Yusufu. Niambie mtu hapa, hautasaulika. Hautasaulika. Huu mwaka hautasaulika. Walikusahau miaka zingine zote, lakini this year they will not forget you. Kuna mtu mmoja Mungu ameweka kwa ajili yako. You know, hii dunia Mungu anawekanga watu kwa sababu ya wengine. Niliwaambia hapa siku moja, nilikuwa naamini Mungu nipate nyumba. Sasa sijui pesa itatoka wapi. Mimi sifanyi kazi, mimi ni mhubiri. Kumbe Mungu anawekanga watu na pesa za watu. Siku moja tu mzungu ametoka huko Marekani. Anakuja tu anazunguka, anakaa kienyeji kienyeji tu. Tunazunguka, tunazunguka. Siku moja tulikuwa tunapaka rangi na yeye. Kule Masai Mara tuna hospitali tunapaka rangi. Sasa tunapiga rangi, tunapiga rangi, tunapiga story. Alafu naona ananiuliza, wewe ungependa Mungu akufanyie nini? Na wacha nikuambie, ukikuwa Mkristo kaa rada. Najua unaweza ulizwa na mtu Mungu akufanyie kitu nini ushindwe ya kusema. Mara moja nikasema, mimi Mungu akinijengea nyumba hiyo story nimemalizana naye. Mambo ya kulipalipa kodi sitaki. Akasema, oh, sasa unaweza jenga nyumba? Naambia, si bora dozi kama. Ama nyumba inajengwa na nini? Si ni pesa. Baada ya kujenga hivyo, akapata mke wangu amekaa pale nje, akamuuliza, wewe ukiomba Mungu, unaona Mungu akufanyie nini? Mke wangu akasema, tukipata tu nyumba tusilipe kodi. Yaani lugha ya wapendwa zinakamatananga. Zikafanya nini? Sema zikakamatana. Wacha hii Kiswahili yenu hapa, hii yangu ni ya mbinguni, zikakamatana.
Mzungu akasema, sasa hii nyumba mnaona mnatakaje? Kidogo akakaa hivi akaniambia, mimi sina pesa mingi lakini nimeona niwapatie milioni 2 za Kenya. Milioni ngapi? Za Kenya. I say, miguu ilipoteza weight. Nilikuwa nasikia kama nakanyaga hewa tu. Unaenda unasikia ni kama hewa zinakatika. Nikamwambia milioni 2, akasema yeye, akaniambia uko na account? Nikamwambia niko na account. Ukiokoka fungua account. Kama singekuwa nayo, lazima uwe tayari kwa kila kitu. Nikamwambia niko na nini? Account. Akaniambia kuna vile unajua pesa zinaweza toka ng'ambo zikuje Kenya. Ukiokoka kuwa mjuaji. Nikamwambia habari ninayo. Na nilikuwa nimeiweka kwa wale, nikamwambia ndio hii Swift code. Unatuma hii, unaweka hii code, unaandika hii jina yangu, alafu unaandika hii bank na branch yake na unatuma send. Na pesa zinakuja. Akaniambia hebu nipigie sekretari wangu. Hapo tu anapiga, anapiga, anapiga. Baada ya madakika mimi nasikia simu yangu inalia. Leo hailii ujumbe za upuzi. Unajua hizi simu zetu zinahitaji ukombozi. Wakati mwingine unasikia simu imelia, ukiangalia inakwambia your balance is used up. Lakini hiyo siku niliangalia, kaangalia vifiga vimekuja, ni kama sivielewi. Zero ni nyingi sana. Unajua simu account yako kusoma milioni 2 lazima ukuwe umekombolewa macho. Nikaacha kwanza, nikaita mama, nikamwambia mke wangu, we labda uvae miwani nisome. Yeye naye kuangalia asomi, anafanya tu wa, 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 wa. Zimeingia. Wewe unadhani ilikuwa furaha aje? Tukatoka Masai Mara tukakuja, sisi ndio tunawapeleka airport. Tulipotea barabara ya airport. Mahali mimi huenda kila siku nilipotea. Unaweza barikiwa mpaka upotee. Sasa kuwapeleka tu airport, tumewapeleka vizuri, tumewashusha. Kutoka airport kwenda kwetu, mahali ya 40 minutes tulichukua 3 hours. Naona niko hivi, naona ninaelekea Kitengela. Hapana. Kidogo naangalia sijui baraka zilinichanganya. Nikaamini mtu usema utabarikiwa mpaka uchanganyikiwe. Mimi mshahidi niko hapa. Na wewe Mungu akubariki mpaka uchanganyikiwe. Hautasaulika. Kuna mtu Mungu ameweka kwa sababu yako. Ninaomba huyo mtu apatikane. Isipite siku 3 apatikane. Isipite siku 7 apatikane. Isipite mwezi huu apatikane. Kwa sababu ya neema yako apatikane. Asinyamaze, azungumze. Tunalazimisha aanze kuzungumza. Azungumze na mfalme wa maisha yako. Azungumze na hatima ya maisha yako. Wakati wako umefika. Lazima ung'ae. Maandiko yanasema inuka na ung'ae, kwa sababu wakati wako umefika. Tumechoka kungojea utukufu. Wakati wa utukufu ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Umefika. Bible inasema akamkutanisha Yusufu na nani? Na mfalme. Mfalme akaleta ndoto, jamaa anativua. Mfalme analeta ingine, jamaa akasema kuna mtu kama huyu kweli? Naomba mwezi huu aulize kuna mtu kama wewe kweli?
Amen. Amen.
Haujanisikia?
Amen.
Naomba mwezi huu waulize kuna mtu kama wewe kweli? Haujanisikia bado? Naomba mwezi huu waulize kuna mtu kama wewe kweli? Akasema atafutwe hapatikani. Mfalme akasema kwa sababu ni wewe, ni wewe tunaandika job. Akamwambia sikiza, kuanzia leo wewe ndiye utasimamia masuala ya kilimo kwa nchi nzima. Aha. Na ukumbuke mkono wa Mungu uko juu ya nani? Ya Yusufu. Chochote anafanya kinafanyika nini? Kinafanyika. Wewe utakapoandikwa hakuna wezi kwa ofisi. Hakuna hasara kwenye hiyo kampuni. Kaandikwa kazi. Akaambia sikiza Yusufu, kuanzia leo wewe ndio utaendesha mafarasi inayofuata ya mfalme.
Kumaanisha hata deputy president hana hiyo, ni wewe utakuwa naye.
Amen.
Wacha nikuambie, wakati utukufu wa Mungu utaanza kushuka kwa maisha yako, maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Haujanisikia? Maisha lazima itabadilika. Nasema tena, maisha lazima itabadilika. Kaambia kuanzia leo utakuwa unaenda na farasi. My time is good. I'm done.
12 minutes.
12 minutes. Thank you. Sikiza. Lifestyle itabadilika. Kuna wakati ukifanyika utukufu, Mungu hakuruhusu kwenda kwa miguu. Sasa ukiona watu wanaendesha magari kubwa ni utukufu, si kiburi. Nilikuja hapa nikapata Bishop Dickson amepata V8. Nikaambia Mungu unaishi. Niliambia watu wa MTBC kuna magari ya kuingia na kuna magari ya kupanda. Najua kuna wakati Mungu anakupea neema ya magari ya kuingia. Hata mi bado niko ya kuingia. Yaani mtu akikupata anakuambia ingia kwenye gari. Sasa unafanya namna gani? Lakini kutafika mahali utaambiwa panda kwenye gari. Hiyo unafanya namna gani? Unapanda kwenye gari. Hey. Unajua haujanielewa, ni maandiko. Maandiko inasema tumeketishwa na Kristo mahali palipoinuka. Hata Kristo hakai mahali penye ni chini, anakaa mahali pame.
Kupanda.
Sasa anasema tumeketishwa na Kristo mahali palipoinuka, mahali pa kukwea. Ndio maana wakati unafanyika utukufu wa Mungu, hata nyumba ukijenga haulali chini, unakula chini na unalala juu. Ngoja nikupe ufunuo. Wakati nyoka aliongea na mama Eve akatuletea balaa, siku hiyo nyoka alikuwa akiongea na mtu uso kwa. Wakati alileta kisirani, Mungu alipomlaani alisema kuanzia leo utaenda na nini? Mungu akitaka kukuinua anahakikisha kwamba anakuinua kiwango juu zaidi ya adui zako. Ndio maana nyoka alirudishwa wapi? Chini. Sasa Mungu huwa haui adui zako, anawarudishanga chini. Ni wewe tu ndio huwa unapandishwa juu. Sasa ukianza kuomba Mungu huwa adui zangu, huwa Mungu haui adui, ni wewe anakuinuanga juu. Sasa huwaoni, unadhania wamekufa, kumbe wako huku chini. Wanakuangalianga wakisema aliinuka, aliomoka huyu mzee. Na kuombea uomoke. Ambia mtu nakuombea uomoke wewe. Ukiomoka unaanza kutembea hali ya juu. Mimi ni wa juu. Wa juu. Ulisikia nani anaimba agape? Mimi ni wa juu. Juu sana. Ni mahali ambapo Mungu anakuweka. Yusufu akawekwa mahali pa juu. Akaambiwa katika nchi yote, kando na mimi mfalme, wewe ndio wa pili. Mwingine asionekane hapa katikati. Na wewe Mungu anaenda kukuinua juu. Nasema Mungu anaenda kukuinua juu. That's why God promotes you. Mungu anakupromote. Level yako inaanza kuwa level ya juu. Ndio unaona hao wahubiri level yao ni ya juu. Huwezi kuhubiria mtu level moja. Na usiwahi onea pasta yako wivu. Utaenda na tumbo. Utashushwa. Ombea pasta wako apande. Ukitaka kwenda juu, msukume juu zaidi. Kwa sababu hakuna siku Mungu atakuweka level moja na yeye. Sasa watu siku hizi wanashira, wanasema hawa mabishop, hawa mapasta kazi yao ni hela tu, wanataka maisha ya juu juu, wanataka. Kwani mlitaka tutake maisha gani? Wewe unaonea wivu kiatu changu? Ulitaka nivae plastic? Suti yangu tu inakusumbua ulali. Ati kuanzia leo sitatoa sadaka, ni masuti tu zinabadilika. Kaa na hiyo sadaka kwenda kula mandazi.
Kitambi ni muhimu. Kitambi ni ya muhimu, ni ya kutisha shetani. Halo? Ulitaka nikuwe senyenge? It is important. Yusufu akapromotiwa. My sister, you have to be promoted. Lazima Mungu akubariki. Tukikuona hivi tunaona utukufu. Hello? To become glory, God must glorify you. Gari yako is glorified. Nyumba yako is glorified. Watoto wako are glorified. Nywele ni glorified. Ndio maana uvae nywele ya maana. Kuna siku nilitaka kununulia mke wangu nywele. Mtu mmoja akasema, unajua hiyo ni kudunisha Kristo. Na Bible inasema nywele ni utukufu ya wanawake. Halo? Nunua nywele ya bei. Nunua viatu vya bei. Ha? Vaa nguo sawa sawa. Na ukitembea tembea kama mtu wa utukufu. Pana tembea kama mtu amepigwa break. Tembea vizuri na useme amen. Na ninaomba kuanzia leo wadada wa hii nyumba mtaonyesha Mungu utukufu wenu. Tembea na utukufu. Tumia mwili wako kupea Mungu utukufu. Pana tembea kama askari jeshi. Tetemeka kwa hiyo barabara. Na uchukue wakati wako. Halo? Tisha hawa wangwana na nyuma. Waonyeshe Mungu wako amekubariki mbele, nyuma na pande zote. Ala. Tembea mpaka unatembea mpaka ndume anapiga lugha huku nyuma. Kipita unasikia shatakapa. Seterele masaka yaba. Wacha utukufu ushuke. Mbona watu wa dunia wanafurahia na sisi tunasononeka? Wakati wetu umefika. Utukufu tutaonyeshana, wapende wasipende. Kama unaamini hiyo sema ndio. Ala. Tunataka mabinti wetu wao utukufu. Unacheka mpaka tunachanganyikiwa. Pana kila siku tuko kanisa ni mahali pa kulia. Hii, sura zinaharibika riba pa pa pa. Asi useme nena kwa lugha ukiwa tu na sura nzuri rata kaseke sheteke lala. Hey! Ni wakati wako wa utukufu. Ninaomba Mungu akufanye utukufu wake. Chakula chako kiwe utukufu. Mavazi yako yawe utukufu. Kutembea kwako kuwe utukufu. Kuongea kwako kuwe utukufu. Utasababisha watu kuja kwa ufalme. Halo! Tumechoka na makrusade. Tunafunga maspika zinaungua, Twitter zina, tutaki makrusade. Tunataka wewe ndio ukuwe crusade. Tembea mpaka wanaume tano wakufuate church on Sunday. Ala. Hii imeenda eh? Hii imeenda eh? Haki ya mama na iende kabisa kabisa. Halo? Wacha wakufuate. Wakikuuliza, "Hai, sister, kidogo." Waambie njoo, njoo tuongee tukienda. Alafu unamwambia tukae tukimaliza service tutabonga. Ataokoka, ataachana na hiyo story. Utukufu ni wakati Mungu anakufanya kuleta watu kwa ufalme.
Glory, glory.
Unanisikia jameni? Wanaona style umevaa mpaka wanasema huyu anatogaga wapi? Wanaona gari inapita, unapita nayo, weka kioo chini. Mungu akikubariki usifunge vioo vyeusi, weka chini wajue ni wewe. Na ukiendesha piga honi unawasalamia ni mimi. Halo, ni mimi, ni mimi naenda kanisani hapa hivi. That is what glory is. Na Yusufu akabarikiwa na Mungu. Na kutoka pale vitu vyake vyote vikabarikiwa. Na akaokoa falme nzima. Na wewe utaokoa falme nzima. Na Bible inasema alipofanyishwa hivyo alikuwa miaka 30.
Only 30 years. Usingoje uishiwe meno mdomoni ndio ubarikiwe. Naomba Mungu aanze kukufanya utukufu sasa hivi. May God make you his glory at this point. Tusimame jameni, tusimame.